Kishki TV, nuru ya dini yako.
Mtazamaji wa Kishki TV, tumefika katika eneo la Kigogo Mbuyuni, eneo ambalo siku mbili zilizopita lilikumbwa na mafuriko ambayo yameacha athari kubwa kwa wananchi na wakazi wa eneo hili, ambapo zaidi ya nyumba 7 zikitajwa kubomoka, lakini pia vile vile athari katika vitu vya ndani kuweza kupotea na kuacha watu hivi sasa wakitanga bila ya kuwa wanajua nini ambacho cha kufanya. Kishki TV kwa ajili ya kuletea taarifa zote tumefika hapa na kuzungumza na wananchi, ikiwa ni siku mbili tu, nini ambacho kinaendelea katika eneo hili, tuweze kuwasikia wananchi hao na kilio ambacho wanakizungumzia.
Nyumba imepiga kireki, imedondoka na choo. Saizi yani maji yalijaa ndani, vitanda vikaondoka, godoro ziliondoka, nguo ziliondoka, na nguo nilizobaki ndo hizi hizi. Na hapa na watoto 7 wanasoma, vitabu vyote vimeteketea, madaftari na nguo za shule.
Sio kwamba sisi hatutaki kuhama huku, tunapenda sana leo kesho, lakini mpaka sasa hivi huwezi kuondoka. Utaondoka wapi? Ukakae kwa nani? Kwa hiyo ninachoomba serikali, Mama Samia, tunakuomba sana, sisi ni vijana wako, sisi ni wanao. Ni kama kuna makosa yaliyotokea yameshatokea, tunaomba utushike mkono.
Familia sina sehemu ya kukaa, nimeomba kwa majirani na jamaa, mimi mwenyewe pa kukaa sina. Lala tu, mradi nimepata sehemu naweza nikapumzika hivyo hivyo. Kwa hiyo naomba wanayenisikiliza na wanaye linayowagusa na liwaguse vizuri kwamba tunaomba msaada kwa dhati. Tusaidiane kwa hili. Tumeshashikwa wanaume, hakuna jinsi. Mimi ni mwanamume kama mwanamume, ni mwanamume mwenye familia, lakini yameshafika shingoni.
Nyumba yangu ndio kama hiyo hapo iliyoondoka na maji upande mmoja hapo. Tumeshapata athari, baadhi ya vyombo vimeondoka, magodoro, vitanda vimeondoka na maji, ndio kama hivyo, mpaka choo cha kujisaidia kimeondoka na maji.
Sisi tunachokiomba kwa sasa hivi, kwa hali iliyotutokea, magodoro hatuna, vyakula hatuna, tuna maisha magumu. Kwa tunaomba serikali tusaidie, kama kuna magodoro kwanza tupewe tulale, vyakula, hata kama kuna hela kidogo itufanye kutikizikizi mpaka hapo watapoamua wenyewe kama watakuja kututathmini. Hivi mpaka leo watoto hawaendi shule, hawana madaftari, hawana uniform, hatuna chochote. Unavyoniona mimi ndo nilivyo hivi. Toka Jumapili niko hivi hivi.
Kwa upande wake, diwani wa kata ya Kigogo Mbuyuni akiambatana na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Kinondoni wamezungumzia kadhia hii ambayo imetokea hapa katika eneo la Kigogo, akiwaambia kuwa wananchi kwa hivi sasa wanafanya tathmini ambazo zinafanyiwa kazi kwa ajili ya kukusanya data za wananchi wangapi ambao wameathirika, lakini pia na msaada gani ambao wanatakiwa wapate.
Mimi naitwa Richard Mgana, diwani wa kata ya Kigogo. Kata yetu ya Kigogo tumekuwa ni moja ya kata ambayo ni wahanga kwenye kipindi cha mvua. Na uwanga wetu unatokana na Kigogo tumezungukwa na mito mikubwa mitatu. Tuna huu mto Msimbazi ambao mnauona, kuna ndugu zetu ambao wanapata madhara makubwa kutokana na huu mto. Lakini tuna mto nao unaitwa mto Kibangu, ambapo tuna ndugu zetu nao wapo kule wanaathirika sana kutokana na ule mto Kibangu. So mto Kibangu tu, kuna mto mwingine nao unaitwa mto Tenge. Kuna ndugu zetu nao wapo kule wanapata madhara makubwa kutokana na huo mto Tenge. Nyumba zilizoathirika, tuna nyumba zaidi ya 7 zimeanguka. Nyumba zaidi ya 7, na tuna nyumba nyingi zimeingiwa na maji. Kwa hiyo tunapozungumza hivi wengine hawana pa kulala. Magodoro, nguo, vyombo vimeingia matope tupu. Kwetu huku Kigogo mafuriko yale ni yale ya kupita. Tofauti na kata kama vile Mwananyamala ni yale maji ambayo yanatuama. Umeelewa? Tukija juzi huku kote maji yalikuwa yamejaa. Umeelewa? Lakini baada ya mvua kukata maji yakaondoka. Ingawa tulishaandaa maeneo kwa ajili ya kuweka kambi. Tuliandaa maeneo ya shule. Sasa kwa mazingira yetu kambi mnaandaa, lakini mwananchi anasema niende kwenye kambi hapa niache nyumba yangu, nikirudi nitakuta mlango hakuna, dirisha hakuna, umeelewa? Kwa mtu anaona ni bora afanye usafi, ajue anajibana vipi eneo hilo kwenye hayo maeneo ambayo yameathirika na maji.
Naomba sana tuchukue tahadhari katika mazingira haya ambayo tunaishi kwa sasa, sababu sasa ni mvua za vuli, wala tusijanganyike na hili jua ambalo linawaka leo, na mnaliona linawaka kali, manake mvua inakuja, na tutakwenda kukutana ili tuone sasa tunasaidia vipi watu ambao wamepata athari huku kwenye maeneo yenu.
Mtazamaji wa Kishki TV, hayo ndiyo ambayo kwa uchache yamejiri katika eneo hili la Kigogo Mbuyuni, na hapa nipo katika ukingo wa mto Msimbazi, mto ambao ulijaa na kusababisha maji kwenda katika eneo lingine, na miongoni mwa nyumba ambazo zimepata athari ni hii hapa, kati ya nyumba 7 ambazo zimebomoka katika eneo hili, lakini pia tukitajwa kuwa zaidi ya watu wanne wakiwa wameokotwa kutoka katika mto huu. Haijajulikana mpaka hivi sasa ni watu ambao ni maiti ambao zimepatikana ama ni za eneo hili la Kigogo ama kutoka katika eneo la mbali. Nikiripoti kutokea hapa katika eneo la Kigogo Mbuyuni, mimi ni Khalid Omar.
Kishki TV, nuru ya dini yako.